Kwako dada muuza miguu ya kuku, Mungu mtu. Naipenda kusujudiwa, naipenda kukosoa waja wenzio. Kila kitu wewe ndio mkamilifu, kila kitu wewe ndio umetimia, eh? Kila analolifanya mwenzako baya. Hivi ukiulizwa hapo Milly kakukosea nini kwenye maisha yako, utajibu amekukosea kitu gani wewe? Kama sio husda na roho mbaya yako iliyokutawala kumhusudu mwenzio ambaye hana hata ubaya na wewe, eh? Kwanza nikushauri tu kabla hujachamba, kabla hujafanya chochote, unavyoanza kuchamba, maana mimi ndo nimeanza hivi shift ya asubuhi. Tafuta hii. Nana hii. Hii ndio itakuwa mkombozi wako, lip balm. Kwanza upake vizuri, midomo yako ishaini vizuri, ndio upate kwanza kuchambana pana mimi. Maana siku zote tulikunyamazia, sio kwamba tulikuwa hatuna mdomo wa kukujibu. Tuliamua kukupisha, tuliamua kukupisha shughuli yetu ipite. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Alafu katika watu waliochanganyikiwa, sisi tumechanganyikiwa vibaya mno kuliko wewe ambaye unapata sifa za mitandaoni. Yaani unatafuta content kupitia maisha ya mwenzio. Mwenzako akifanya kitu basi kesho ukae standby, ujirekodi, ili mradi tu upate content. Kama ni shida ya followers, watu wako wa mchezo wanataka wakufollow. Kama ni shida unataka wateja, tafuta miundombinu, fanya kitu chochote, fanya vituko, jichetue, utapata tu wateja. Mbona TikTok wateja wapo wengi? Lakini wewe ukisikia swala kuna shughuli, ukisikia swala kuna jambo, lazima ukae kikao siku ya pili na kilemba chako mama, sura yako mweusi kama mie, bora hata mimi na nuru, wewe nuru huna. Mwenzangu una pesa wewe, una mali lakini nuru huna. Aluta continue. Umetoka nje dada muuza miguu ya kuku, na mimi nimetoka nje. Tunaendelea. Sasa umenichekesha katika vitu vilichekesha, eti kusema kwamba bi harusi kaingia kumbini kichwa chini. Wewe uliza watu wazima wanaojua maana. Tatizo lako msungo. Siwezi kuongea vitu vingi. Milly ni mwali mwalikwa. Mwali mwalikwa kichwa lazima kiwe chini. Sijui unanielewa vizuri? Eh? Eti kwa kichwa chini kwa ajili ya mideni. Mideni unaijua eh? Mideni ni kama ile iliyokuandama wewe. Hamna mtu asiokuwa na madeni. Mideni ni kama ile iliyokuandama wewe kipindi kile mpaka ukaenda segelea, sege dance. Kwa hiyo mwenzako kweli ana madeni. Alhamdulillah, pambana amemaliza, japokuwa madeni yaishi mpaka siku ya mwisho. Ndio maana mtu akifa unaambiwa anayemdai marehemu. Hivyo ni vitu vidogo. Damaliamu, umechekesha msichana wa zamani ulivyosema kwamba eti kwa nini mimi sijafanyia ukumbi Masaki. Mimi juzi nimefanyia Mercury Magomeni. Ukumbi ni milioni 1.5 kutokana na uwezo wangu, ila nilitamani hasa ningefanyia ukumbi wa bei kubwa, ningeenda hata Diamond Jubilee, ila uwezo huo sina. Ndio maana nimepambana na hali yangu. Sijui unanielewa. Kingine unavyosema, kwanza nimependa umesema kama kapendeza, hujaonyesha unafiki. Umesema mapambo mazuri, nimependa. Kwa hiyo ile ndio shughuli ya harusi, ndio maana watu wanafunga ndoa kwenye meli, wanafunga ndoa kwenye ndege, kwa sababu zile siku hazijirudii. Wazungu ndio wanaelewa hivyo vitu, ila wewe mtoto wa Kiswahili huwezi kuelewa. Sijui umeelewa. Mimi nimelelewa kwenye familia ya mboga saba, nimeenda shule na school bus. Kwa vile vitu kwangu nimeviona ni vya kawaida, ndio maana nikamshauri na yeye akakubali. Kama ingekuwa hana uwezo navyo hawezi kuafford, asingekubali. Sijui unanielewa kipenzi changu. Kujibishana mimi pia leo niko free kama unavyosema, nini niko free vibaya mno Mariamu, nikwambie tu. Kama ulivyoniita Mabruki, Mabruki nimekuja. Mjini hapa ukizungumzia Mabruki ni huyu mmoja, hamna Mabruki mwingine. Na mimi ndio mwenye kaka zangu za shughuli. Ukitaka shughuli yako ipambe lazima uje hapa. Kuhusu Chozi, Chozi huwezi kumfananisha na Boss Milly. Kwa nini? Ni sawasawa na kumchukua msanii let's say Zuchu ukamfananisha na Lady Jaydee. Sijui umenielewa? Lady Jaydee tayari ni legend. Mariam Chozi ni mkongwe kwenye tasnia ya matunzano. Mariam Chozi ameanza kutunzana toka enzi hizo. Sijui umenielewa? Mimi napanga shule na Mariam Chozi miaka 12 nyuma. Mariam Chozi ana haki akifanya shughuli watu wamkimbilia apate, tayari ana wafuasi wengi. Milly bado hajafikia level ya Mariam Chozi na hajafanya shughuli kwa ajili ya kushindana na mtu, kafanya shughuli kwa ajili ya kujifurahisha yeye. Sasa unapomtaja Chozi kwamba sijui nini, no.
Camera on. Camera on. Nimeona kuna mtu anataka bato na mimi. Mi sinaga za kukaanga za pembeni pembeni, hapana, mimi nakupa live. Mabruki, mi sio chawa, sijawahi kuwa chawa tangu nizaliwe. Nimeona unasema hapo alikuwa ex shoga yangu, koma, hajawahi kuwa shoga yangu, tulikuwa tu tunafahamiana, sio shoga yangu. Wapo watu wa kusema walikuwa shoga zangu. Upo ndugu kijana, msichana wa zamani, upo.
Hicho ni kichwa cha habari na kurudia. Nyinyi mnaponza watu, hasa watu ambao wana unajua mimi nimezaliwa Mwananyamala, nimekulia Mwananyamala, yani mimi ni Mswahili. Yani mimi ni Mswahili njinja. Mimi ni Mswahili njinja. Mimi nazipenda shughuli tangu enzi za Rasta. Mimi nilikuwa naitwa Mariam Cheusi na shoga yangu alikuwa anaitwa Mariam Cheupe, ndio mimi. Lakini tulikuwa tuna mipaka. Tunaenda shughulini, tunaangalia, tunapenda mziki. Shoga yako huyo unaomuona BFF wako, sijui ndugu yako. Mimi kwanza sina unafiki, sina ushoga wa kuweka na profile sura langu linginginie ndo unanipenda. Sio kweli Mabruki. Unapata chochote kitu, hakuna asojua kama wewe hapo kwa tajiri unaokota. Wewe okota, pigania ugali wako, lakini mimi namwambia yeye kwa faida yake. Tena na hii utaibeba na wewe kwa faida yako. Sio shida zangu mimi. Tena leo nimekupenda, unaenda mambo kwa video. Sasa mimi si ndo maisha yangu nayoyapenda Mabruki. Mabruki mimi ndo michezo yangu. Yaani hapa mimi mwenzio nasikia raha hatari. Na hivi nikichambana mtu nampenda kama wewe ninavyokupendaga hivi tunavyochambana nasikia raha hatari. Mengine nakuaga siwezi kukuambia. Sasa hapa leo ndo nitakufikishia na mengine. Ukae utulize kwenye kichwa chako. Hakuna bato zuri kama kuchambana na mtu ambaye unampenda. Unasema una cha kupoteza, una nini? Mimi mwenyewe sina hata cha kupoteza ndugu yangu, tumekutana. Oh, sijui kama rahisi kujioa, mbona wewe ujioi? Sijui nini na nini. Bahati hiyo sina. Bahati hiyo sina. Unavyosema sijui nimeandaa magrupu ya harusi, sina somo. Wewe Mabruki unakichaa. Kaulize Ujiji Mariam Kijoka nani? Msondo siku 7 bibi yangu analisha watu pale. Manyakanga yetu akina Bi Mauno, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Muulize Duchu. We chizi kumbe. Mimi nikawe msungo. Nimezaliwa Mwananyamala pale. Nyumba hii, barabara hii. Mimi sijaja na gari la ndizi. Sijawahi kujiuza mimi kama bosi wako. Upo? Mimi sio msungo ndugu yangu. Mimi naishi maisha yangu. Weusi wangu ndo huu. Mimi nimekulia Mwananyamala na nasiamini kwenye kujichubua. Wewe uogopi? Nimekulia Mwananyamala Ujiji na sijawahi kupakata kopo la Kalolite linauzwa 2500. Utanishikia kichwa changu wewe? Utanishikia, nitashikiwa akili na watoto wa mjini. Mmemponza mwenzenu. Wewe lini ulifanya shughuli Masaki? Mabruki ulifanyaga shughuli kubwa tu, shughuli pambe tu. Mbona ukwenda kuifanya Masaki? Washauri wa babaifu. Si angefanya shughuli yake Lamada, angefanya shughuli yake Ubungo kule mnapofanyaga. Wewe juzi umefanya shughuli, ngoja ipeleka Masaki. Mmemchundisha shughuli yake, shughuli imechunda. Mwenyewe kapendeza hatari, mashallah, ukapendeza. Yani kwenye hilo sipingi. Kapendeza, ukumbi umepambwa vizuri, lakini shughuli imechunda. Unajua kuna watu hawajui, nilishawahi kubishana na mtu nikamwambiaga kitu kimoja. Kuna mtu ana upepo wa kitu. Hakuna demu ana upepo wa hizi takataka kama yule Mariam Chozi. Chozi ana upepo. Yule, yani yule dada ni muacheni tu kwenye mambo ya shughuli. Sasa wewe iangalie shughuli ya Mariam Chozi afu angalia shughuli ya tajiri yako. Kuna watu wana upepo na hivyo vitu. Ndugu yako upepo ulishamkataa tangu siku ile la mada akalia hadi nguo ya pili ya kuvaa kashonewa na Morani. Watu tunaongea naye mpaka saa 10 alfajiri, usirudie usirudie sirudie, leo hii karudia nsiongee. Ah, naongea. Na hata alivyotaka kurudia, mnaniambia oh, anataka kurudishiwa tu mitunzo yake, hiyo mitunzo kaipata. Hivyo vitu vina upepo, achieni wakina Mariam Chozi. Chozi akitangaza shughuli yule dada achaneni naye. Yaani yule ni mtu mwingine kabisa, achaneni naye. Chozi atangaze shughuli inaenda, Chozi amchukie mtu inaenda. Yule mtoto ni achaneni naye kabisa kabisa kabisa. Kwenye ukweli mimi naongeaga ukweli kila siku. Chozi sikafanya juzi shughuli. Angalia roba aliondoka nalo. Liwe la uongo, liwe la ukweli, liwe la vyovyote, angalia roba aliotoka nalo Chozi. Eka eka aloifanya Chozi. Shughuli imenyooka hivi na ndoo ya mdogo wake. Lakini aliibeba yeye, imeenda hivi. Mitunzo kapata. Yeye aonyeshe kama vile Chozi. Mimi nataka aonyeshe kama vile Chozi. Hatutaki kujua hela zake atazifanyia nini. Shengesha tulitakiwa tuione kama ile ya Chozi, lakini upepo huo ana, akae pembeni. Mabruki bwana, vya ukweli msemage ukweli bwana, hata kama nyi machawa. Sijui yeye mdomo wake, mdomo wangu unawauma, ndo mdomo wangu. Lipsi nyekundu nyeusi ndo za kwangu. Sishtuki, sitikisiki. Kama nimeweza kuwa msichana mpaka sasa hivi naenda uzee, sijawahi kulioga kopo la Kalolaiti Mwananyamala.
Shoga yako mweusi leo, kesho ukiamka mng'avu, kesho kutwa ukiamka weupe. Na mashoga zangu wote walisha left kwenye grupu la rangi nyeusi, ila mimi sikuleft. Utaleftisha wewe? Mi Mungu mtu kuambiwa ukweli ndio mseme mnajifanya watu Mungu mtu, sio nini. Cheni unafiki, acheni kupunza watu, vitu vina upepo. Watu wana upepo, upepo huo shoga yenu ushamkataa. Kachezea hela, alichokipata cha maana hakuna. Mimi nasemaga ukweli siku zote, kuna watu wana huo upepo. Yule chozi akiandaa shughuli inaenda pu, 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 ila yeye upepo huo hana. Namzungusha nini? Alitakiwa aendelee na maisha yake kibosi bosi, kitajiri, atumie hela zake vyovyote, hapangiwi, hakuna mtu mwenye chuki naye. Tena sisi vijumbe ndo simchukii duniani wala ahera, muda wote kinabuma. Unawajua watu wanaochezesha mchezo, tena michezo yake ilivyokuwa ina riziki. Mtu anacheza mchezo miaka miwili sijui na miezi mingapi, subutu nimchukie vyani? Unamchukia mtu miaka yote akujibu? Hakujibu wewe ndo unaojua akujibu. Muulize yeye. Hayo nayomchukia kuna la uongo? Tunamcheka, ninamcheka kwa sababu hao anaowakumbatia yeye ndo aliwaleta kwangu, aliwasema kwangu, mimi nikiwa siwajui wengine hadi kwa kuonyeshwa picha. Leo unarudi huko huko. Asa mimi na bosi wako nani msungo? Mimi sirudi nyuma. Sondo siku 7 pale wakina Bi Mauno wanalishia watu. Ha. Mbela mkalificha mwali wako wewe. We. Mabruki, achana na mimi wewe, mimi Mnyamwezi. Mabruki misomsongo. Alo, Mabruki misomsongo. Turudi kwenye swala la ndoa na magrupu. Mabruki, mimi kweli nilikuwa naolewa, nikaweka magrupu ndugu yangu, sikatai jamani, hili ninalisema kokote. Kila nikipiga hesabu ya ndoa Mabruki, akili zinakataa. Kwa sababu kumbuka mimi nilikuwa naolewa, sijioi. Hapo tu ndo uelewe. Ndio maana nazeekea kwetu pale Ujiji, nitazeekea mpaka naenda kuzikwa. Mimi nilikuwa sijioi, mimi nilikuwa naolewa. Mwisho wa siku huku na huku, huku na huku, nikaona ndoa yangu ndo maisha yangu, nisifanye shughuli husda nyingi. Wadada mna husda, wakaka mna husda, wajomba mna husda. Nikasema a, nikae taratibu. Anaoyajua haya yote anayajua yule mshona nguo Morani. Kama unacheza naye kamuulize Morani. Nikamute kwenye grupu kimya. Upo ndugu yangu, riziki hiyo ninayo tena ya ndoa, sio kwenda kuishi na mtu bila kueleweka. Sio kweli Mabruki. Mabruki, si unajua mimi nimelelewa kwetu pale na umaskini wetu, lakini nataka nipate mtu wa kunipa ugali leo na nguvu, kesho sina. Mimi mtoto wa kike, mtoto wa kike kulelewa, mtoto wa kike kupewa. Mi sipendi hata ninavyoona ndoa za watu zinavunjika vunjika ovyo. Mi nataka ndoa, mi nataka stara, mi nataka mwenzangu Mabruki, tutaupelekana hospitalini. Mi sitaki kuolewa nyi mje mcheze kibao kata mfanye shughuli. Nataka wa kwangu mimi, Mwenyezi Mungu ataunichagulia. Tutaokaa tukauguzana. Mabruki, ndoa sio kuvaa shela ukatunzwa ukamweka DJ sijui ukaeka ma MC ndani. Hapana, ndoa ni maridhiano baina ya watu wawili. Huyo anaonioa mimi nitakaa ndani kwangu au nitatoka na Mabruki usiku kwenda baa na mabwana wengine? Mabruki, mimi nataka stara. Stara yangu inistiri mimi hadi kwa Mola wangu. Unapoolewa, zinaa ya nje ni dhambi kubwa kuliko ninavyozini hivi danadana. Kwa hiyo napotaka kuwa na mume wangu, nataka kuwa na mume wangu, nitulie na mume wangu. Sio niko na mume wangu natoka na mchati na Mabruki. Koma, mimi mwalimu alikwa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hata kama nitaolewa nitafanya kwa kuwa mwalimu alikwa, sio msungu wa kuzurura na wajomba baa mke wa mtu alafu na bwana mwingine. Lala nayo hii Mabruki. Mchana mwema.